Kwanza mpira ni walivyoleta ni burudani, unaburudisha watu. Tangu 35 kikosi cha Yanga kilivyosajiliwa kikawa mpira wa miguu. Afu 36 ndo Simba ikaitwa Sunderland. Kwa vitu ambavyo nataka nivyo ya no, subiri kwanza, nakuja kidogo kidogo.
Kwa historia.
Hapa tuko klabu bingwa, tunaitangaza Tanzania. Mchanga wa Tanzania ujulikane, Bukoba ijulikane, Kilimanjaro ijulikane, wewe mwenyewe pia ujulikane. Kwa kifupi nataka niseme itakuwa mara ya kwanza Afrika au Tanzania timu kuingia hizi mbili klabu bingwa. Wana Simba watu kama serikali tupigie nini makofi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania tangu awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita inapambana kuitangaza nchi. Sasa kinachotangaza duniani ni mpira, sio Jay-Z. Diamond kapambana kuitangaza nchi kashindwa. Wote wanashindwa, lakini tukitegemea timu hizi kuitangaza Tanzania kama Marekani inawezekana kwa kutumia timu hizi mbili. Ila tukija kwenye upande wa pili, kikosi cha Simba hakina uwezo wa kuitangaza nchi. Kikosi cha Simba uwezo wa kutangaza nchi hakina. Viongozi wote wa serikali wanajua kwamba sasa hivi Simba ina wazee, Saido mzee.
Lakini sasa hivi, lakini miaka ya nyuma shughuli yao ilikuwa inaonekana bana.
Kipindi hicho ilishinda kutangaza nchi. Lakini sisi Yanga baada ya kuona kwamba tunataka tuitangaze Tanzania, tukamuona kijana aliyoshiba, kijana ambaye ingelikuwa inabidi awe nabii, kazaliwa hapa juu sana miaka 22, engineer, rais wa Yanga mwenye akili timamu.
Nani?
Akili moja ya engineer sasa na akili zote za wasomi wote wa Tanzania mpaka profesa 39 ndo akili ya engineer. Nataka niongee point. Baada ya engineer kukaa kileleni wa kuifundisha da Yanga Africa, ligi imepanda juu.
Kuwafundisha au kuwaongoza?
Yaani yeye ndo anaongoza, ndo anaofundisha. Yeye akaenda kumleta kocha akamleta, alimfuata Aziz Ki mpaka akampigia magoti. Wao walishindwa kumpa milioni mia ngapi, yeye akampa. Sasa yeye kaongoza ligi. Huyu mtu kama hao hapa wanaojitokeza watu wa maajabu kama engineer, inabidi hawa sasa tumuombe Mwenyezi Mungu na kuiomba serikali angalau hata shilingi 100 kichwa hata cha Mheshimiwa Rais Nyerere kitolewe, kiwekwe hata cha engineer, au watengeneze noti 3000 kichukuliwe kichwa cha engineer kipachukwe pale, au litengenezwe sanamu kubwa
Liwekwe wapi?
liwekwe hata Aswi Karume la engineer.
Kisa nini engineer kafanya nini?
Engineer anafanya makubwa sasa hivi, ligi ya Tanzania imepanda.
Kwenye klabu yake sasa mweke kule Victown, mnamwekaje pale Karume?
Sikiliza nikwambie ndugu mwandishi wa habari, tuache masiara. Bila engineer Yanga, bila engineer Yanga tungeumia sana.
Kwa nini?
Engineer Yanga ndo kaibeba. Yaani sasa hivi mpira wa dunia watu wanatumia akili, watumii miguu. Mpira wa da Yanga Africa unaonekana ni akili. Gwede tumemfungua, mnaona jana alichokifanya, japo hajaweka kama watu wamekamata mikono. Tukiangalia Aziz Ki, yani mpira sasa hivi ni wa akili. Kwa kifupi, Tanzania inatangazwa na da Yanga Africa.
Sio Simba tena. Mnyama kimataifa.
Simba inaenda kwa dua zetu. Hawa sasa mimi
Wewe ndio unaombea Simba.
nama leo kama leo mimi binafsi Simba nampa goli hili, sio kwa uchezaji wao, ni mimi atashinda goli hili.
Moja. Kwamba wewe ndio unaweka namba 9 pale uwanjani.
Anaingia robo, anaingia robo Simba. Sipotokea niweke hadi
Nimekuulizaje? Ahadi unaweka, sio kwamba hutoweka. Wewe unaipa alama 3 Simba na goli 1, wewe ndio ambaye utaenda kufunga pale uwanjani au utavaa namba 9, namba 11?
dawa za mitishamba za mtoa mtu hapa mpaka Marekani. Sekunde, dawa za mitishamba mtu anakuwa paka. Nimeenda kuandika maombi 12, sitaki kuambia nimeandika wapi. Simba, kwa kuwa Simba nikisema nimpe magoli 5 inawezekana. Lakini atatutambia sasa kimbinde kimbinde atashinda hili. Simba mnaingia robo finali kwa kuwa hii ni klabu bingwa. Mimi naongea Uyanga huko pembeni. Naongea kama serikali. Serikali ni mimi na wewe. Sasa Uyanga unakuja kuvalishwa sasa na mikoa Yanga sasa. Roho ya Yanga imekuja. Humu ndani Simba atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Humu ndani mpaka Maizuma afikishe miaka 70. Humu ndani mpaka Simba hajachukue kombe la ligi la NBC. Unamjua kile kitoto kinachochekesha kile kwa kinaigiza na Kanumba kile kijenifa mpaka apate wajukuu 10. Simba ndo anachukua ligi ya ndani. Simba humu ndani namuombea mabaya. Simba ndani asichukue, ninamweka eda miaka 10. Ndio maana kila siku nasema, ndugu mwandishi wa habari, ninachokisema ni kweli. Baada ya Simba viongozi kuona Simba sasa hivi kidogo wanacheza cheza kidogo kidogo, wakaamua waajiri watu hawa, William huyu huyu kaajiriwa na Simba na Mediali kwamba Simba itapofungwa waende wakabembeleza wana Simba sio wakaumia.
Wawili. William gani? Ule kajira la Simba.
Ni sawa na meli ya msubiri basi, meli ya Titanic unaijua ilivyokuwa inataka kuzama, silikuwa kuna watumbuizaji unapiga gita kubembeleza marehemu atarajiwa.
Kwa hiyo William kaza kubembeleza na Simba.
Huku watu wanakufa, huku wanawabembeleza. Sasa Emediari kajiriwa, Simba ni nzuri, huku keshabutuliwa, hamna, baadaye wanafurahi furahi. Ndio kazi ya Emediari, ndio walichotuzidi sisi Yanga hicho. Na huyu hapa utamsikia baadaye anaweka vipozi ya nini Simba Simba. Kwa kifupi Simba wanatuzidi vitu hivi na vitaja. Wana Yanga naongea ukweli, Simba wanatuzidi vitu hivi vitatu, naongeeni ukweli. Wanatuzidi kupiga picha vizuri kwenye kalenda. Wanatuzidi Simba.
Kwenye kalenda?
Yani kupiga picha vizuri kwenye kalenda hivi. Simba na mapozo wanatuzidi Simba.
Mapozi.
Simba wanatuzidi kutembea miondoko mizuri. Hivi kutembea tu vizuri wanakurukaruka. Cha tatu, Simba wanatuzidi ile kushangilia lakini ndani ya uwanja hawana chochote.
Ahadi yako.
Niweke hadi. Niweke hadi.
Lazima.
Chonka chonka batata na bamawe chonka bojo kaziro mumpulire kendu kugamba. Yo mawe yapa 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 yapa.
Majini hayo.
Simba akifunga goli kuanzia mbili. William.
Naam.
Simba akifunga kwanza goli mbili. Washabiki wa ngoja kwanza.
Mbona unalia mapema?
Washabiki wa Simba kwanza sasa nunueni mayai visa. Kila mshabiki wa Simba popote mtaponiona nikamateni kwa nguvu na sitakataa, nipigeni mayai visa. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano ependi watu waonewe. Ikifika pale isiingilie.
Mbona unaanza kulia bado? Kulia.
Leo watoto watanunua, watakuja nao.
Nunueni mayai visa mnipige nayo kama Simba atashinda goli mbili. Nili. Nili. Simba mnaingia robo kwa goli hili.
Kama la jana kule.
Umesikia msimu uliopita watu wanaingia robo kwa kumfunga Horoya goli 7.
Naliweka sawa. Simba klabu bingwa bado hatuja, kuna ana rekodi kubwa ya kumpiga goli mtu wiki. Lakini mimi naweza nikajipongeza, nimempiga Beberu huyo Mwarabu mwenye fiksu, Mwarabu mwenye mpira na usajili, yeye sasa kama kampiga Kagera asijivunie. Mimi mkakwambia nimempiga goli hivi Mwarabu umpige goli 4, anachinja ng'ombe, anachinja sasa Horoya uro timu hata kandondo katu mitani vitoto vya mitani vinamweka.
Kumfunga Jesse Saula naye ni Mwarabu. Jesse Saula.
Unajua Simba ya Kagere, Simba ya Ucho ilikuwa Simba Saruti. Ya Miquissone. Unajua Miquissone katoka Ahali, nimekosea kidogo, jua Ucho kanikaa kichwani. Simba nani Miquissone katoka kula na kilo 400. Sasa hivi kazeeka. Ila sasa nataka niongeeni ukweli. Simba wakitaka wafaulu, wachezaji wote wafukuze, wamwachie Kibu Denis peke yake. Peke yake ndio mchezaji bora.
Kwa Simba Kibu Denis
Wafukuze wote mpaka na akili zao wafukuze. Wambakize Kibu Denis peke yake. Huyo ndo mkandaji. Huyo tarehe 16 alinifanya kitu mbaya.
Unamkumbuka
Huyo mpaka leo naomba akiteguka mguu awe vile vile hata miaka 10. Huyo ndo tunamuogopa. Kibu Denis tarehe 16 na haribu 40,000 mimi Enonga unapiga kichwa. Hiyo iliniuma sana. Ila wana Yanga, Kibu Denis akinifunga tena haitatokea na kamwe na haitatokea tena. Ikifika hapa tu atakuwa naweka pembeni. Hata nifunga tena. Kwa kifupi, mpira raha, mpira ni mzuri, da Yanga Africa inafanya mazuri. Adui muombe njaa, naomba ndani ya humu ndani Simba aferi kabisa. Ishuka hata ligi.
Nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.